Leo tuangalie phrasal verbs mbalimbali ambazo zinahusiana moja kwa moja na verb come, right? Ya kwanza tuangalie come through. Come through tunaisema kama vile kwa mfano mtu anaumwa sana, labda ameingia kwenye chumba cha operation, akifanikiwa kutoka salama mule katika chumba cha operation tunasema ame come through. Kwa mfano, she's come through the operation very well, manake amefanikiwa kutoka salama kwenye hiyo operation. So come through ni kama vile kusurvive, kutoka salama katika majanga makubwa ambayo yanakukuta. Ukifanikiwa kutoboa hapo unakuwa ume come through, right? Come by ni kutembelea sehemu mara moja alafu unaondoka. Kwa mfano, why don't you come by for dinner tonight, right? Inayofuata ni come across. Come across ni kukutana na mtu au kitu. Kwa mfano unasema Ben came across this information when he was reading a newspaper. Inayofuata ni come down with. Come down with ni kuumwa. Mtu ukiwa unaumwa una come down with that disease that you're suffering from. Kwa mfano unaweza ukasema my sister came down with flu last night, maanake your sister was not doing well last night. Inayofuata na ya mwisho ni come between. Come between ni kusababisha matatizo, kusababisha matatizo kati ya watu wawili au kundi la watu. Kwa mfano, don't let a little fight come between us, usiache ugomvi mdogo huu utusababishie matatizo. Mimi naitwa Mtumba. Drop a sentence down below in the comment section, mimi nitazipitia. I'm out.